Prayer. Usikuwe na haraka because prayer ni communication. Una communicate na Mungu. Sasa ni wewe una communicate na Mungu. Na the time unaongea, unaongeleshanga Mungu. Na the time unakaa unanyamaza, una meditate, unamsikiza Mungu. Kuna mtu ameni understand kweli? The time unaongea, una speak, unaongeleshanga Mungu. Sasa inastahili baada ya kupray unanyamaza kwa muda kama dakika moja, dakika mbili, dakika tatu, ina depend na stamina yako na nguvu zako za kiroho vile ziko. Unanyamaza, unamsikiza Mungu sasa kwa hiyo prayer yenye umepray. Usikuwe na haraka, una pray, una pray, una pray na unatoka unaenda. Sasa wewe umeongelesha Mungu, si uongoje akuambie chenye anataka. Umemuongelesha. Kama hujamsikia umetoka umeacha mbio. No, no, no. So make sure kwamba unasikiza Mungu pia. Akikuongelesha na wewe muongeleshe, hiyo ndio nasema communication. Communication is a two-way traffic. Communication, unaongelesha Mungu na yeye anakuongelesha. Umejiuliza kwa nini haujawahi sikia sauti ya Mungu? Ni kwa sababu haujakuwa na hiyo nguvu ya meditation ya kumsikiza. Meditation, wakati una meditate unakuwa na nguvu za kusikiza Yesu. Sasa anakuambia umeniongelesha, sasa kuwa na time ya kunisikiza pia. Haleluya. Wangapi wanasikiza Mungu through meditation? Oh, thank you so much. Ni mmoja tu. Oh, ni wawili tu. Na nilikwambia kwamba ina take 35 seconds kumsikiza Mungu. Ina take 35 seconds. Ukinyamaza tu for 35 seconds, utasikia Mungu ni nani. Na utasikia sauti yake. Lakini ukiomba na umeditate, hauwezi ukamsikiza Mungu. Na hauwezi ukasikia Mungu anasema nini kwa maisha yako. Salimia mtu, mwambie karibu sana kwa ibada hii. Na mwambie pastor amekusalimu sana. Na mwambie happy new year. Mwaka tu bado ndio mpya. Ndio Sunday ya pili. Sasa ukisalimia mtu happy new year si makosa. Praise the name of Jesus. Ninaomba nikufundishe kidogo kwa muda mfupi. Tuna kazi nyingi baadaye. Kuna viongozi ambao nataka niwaombee baada ya hapa, na itakuwa ni baraka nyingi sana. Itakuwa ni baraka nyingi sana wakati wewe unasikiza Mungu na wakati unasikia kile ambacho Mungu anasema kwa maisha yako. Na ukuwe tayari kuombewa leo. Ambia mtu kuwa tayari kuombewa leo. Haleluya. Uko tayari kuombewa? Good. Nataka niombee viongozi baada ya hapa waanze kufanya kazi 2026, nikupatie officially nafasi ya kufanyia Mungu kazi, na itakuwa ni baraka nyingi sana. Wangapi wangependa kuwa viongozi? Weka mikono yako juu kabisa. Thank you so much, John. Thank you so much. John anasema mimi mpaka nikuwe kiongozi. Thank you so much. God bless you so much, man of God. Mungu akubariki sana. Wakati tumekuwa tukipray, kuna vitu ambavyo shetani ameweka kwa watu. Ameweka kwa watu. Na jana, ni jana ama jana nimekuwa nikiambia watu fulani ya kwamba usilaumu shetani. Sikize vizuri. Usilaumu shetani kwa kile ambacho napitia sana. Laumu kuna mtu alienda akaungana na yeye wa kwenu na akaleta misingi fulani kwenu na akaleta roho fulani kwenu, because shetani ana authority ya kukuattack directly. Okay. Shetani ana nguvu ya kukuja kwako Derrick directly na kukuattack. Lazima apate legal ground. Lazima apate legal ground. Lazima apate, unanisaidia kwa Kiswahili mbio mbio. Akuwe na haki ya kukuattack. Lakini asipokuwa na haki hawezi kukuattack. Sasa kuna mtu alienda kwa mganga akakuroga. Kuna mtu alienda kwa mchawi akakuroga. Sasa akapatia ground devil, shetani akapata nafasi kwa hiyo familia, maana alialikwa.
Maana mapepo yalialikwa. Na kama uko kwa hii church na unaona kwenu kuna challenge na bado unalala, you are not serious. You are not serious. Kama unaona wazazi wako waliteseka, baba yako akateseka, shosho akateseka, na bado wewe uko hapa. Sasa ako demons ziko na right kwa hiyo familia. Sasa inahitaji somebody ambaye atasimama kama priest, kama kuhani, na aseme ya kwamba nitasimamisha kile shetani alianzisha kwetu. Si akue wewe in the name of Jesus. Sema nitasimamisha kile ambacho shetani amekuwa akifanya. Ametawala hii familia yetu kwa muda mrefu. Waganga wametawala sana kwa familia yetu. Lakini mimi naenda kuwa wa kwanza kusimamisha hii. Hiyo inataka sacrifice, kujitolea. Unasema a good soldier, mwanajeshi mzuri anakufanga akiwa kwa vita, akiwa on the line of duty. Because shetani asolo, mradi amepewa nafasi kwa hiyo familia, hawezi akatoka. Na nikakusomea Jumapili iliyopita, kuna pepo ambayo iliongelesha Yesu. Wakati Yesu anataka kuikemea, hiyo pepo ikaambia Yesu, kwa nini unataka kututoa kabla ya wakati wetu? Hatujamaliza kile ambacho tulitaka kufanya kwa hii familia. Kwa nini umekuja kututoa kabla ya wakati wetu? Yesu akamwambia, ni wakati wangu sasa wa kutawala kwa hii familia. Sasa wewe hujakaribisha Yesu kwa maisha. Na kile kitu ambacho unaweza kufanya kwa maisha yenu sana, sisi kama watoto wa Mungu, raise an altar. Jenga altar. Jenga madhabahu. Hiyo madhabahu ambayo unajenga ndio itakusimamisha na itakutetea. Spirits zinajua madhabahu. Roho zinajua madhabahu. Hakuna kitu kingine roho inajua. Roho zinajua madhabahu. Sasa usipokuwa na madhabahu, roho haziwezi kukutetea. Na usianze kupigana na mapepo ya kwenu kabla hujainua madhabahu, itakuua. Itakumaliza. Maana iko na madhabahu yao. Ilijenga madhabahu yao. Na nikakwambia kujenga madhabahu, kuna pasa moja. Niangalie nikwambie story hapa. Niangalie nikwambie story. Kuna pasa sawa. Kuna pasa moja alitupigia hapa simu kabla ya mwaka huu kuanza. Kwa mwisho mwisho. Ilikuwa Sunday tu. Ani mimi nilimpigia. Nilipata amejaribu kunipigia mara nyingi sana mimi nikampigia. Na baada ya kumpigia akawa akaniomba vitu vingi, akaniomba Christmas, akaniomba, alitaka nimpeleke kanisani, anahubiri Tugweng. Sasa naogopa nini? Wacha tu niseme maana ni ukweli. Praise the name of Jesus. Tulikuwa hapa. Sasa wakati alinipigia akawa na alilaani mwaka. Alisema nini John? Akasema nini ingine Derek? Akasema 2026 anapanga tu kufa na shida zake tu na kung'ang'ana na shida zake tu 2026. Sasa akalaani mwaka tu, akajilaania yeye mwenyewe, hakulaani yeye. Praise the name of Jesus. This pastor is a great man. Ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Ni mkubwa mimi nakwambia. Lakini ile kitu ambacho kinamsumbua ni altar. Hajawahi jenga altar. Mimi nikiwa mdogo nilimuona. Ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Nikiwa mdogo nilikuwa nikimuona akienda kanisa fulani. Akaamsha vita kwa hiyo kanisa, akatoka akaenda kwa kanisa fulani. Vita ikatokea, akatoka akaenda kwa church. Mimi nikiona. Praise the name of Jesus. Sasa hajawahi jenga altar, hajawahi jenga madhabahu yake. Sasa hakuna altar ambayo inamjua. Sasa saa hii amefungua church. Ya Mungu, church inamsumbua bwana. Kanisa inamsumbua. Nimekutana na yeye mara si moja na Derek na John. Si ndio? Kutana na yeye. Iko siku alikuja hapa akapata John, alipata Derek.
Alikuja kwa hii altar kama mimi si yuko. So challenge ya huyu mtu si ya kwamba ajui Mungu, anajua Mungu. Na by the way anahubiri, my friend. Nikimleta hapa ana preach. Lakini kile kitu ambacho hana ni altar. Hakuna altar ambayo inamjua. Jenga altar yako 2026. Na useme ya kwamba, na usiweke tu maagano na Mungu, na useme ya kwamba Mungu 2026 nataka ni raise an altar, nijenge madhabahu fulani ambayo hakuna kwetu. Kitu ambacho hakuna kwetu nataka kujenga. Sasa ukiita Mungu kwa hiyo altar, hiyo altar inaonekana. Sasa kuna watu hapa wakati tumekuwa kwa pray, na hii kwa maombi yako leo, hii wiki yote kwa maombi yako. Kuna watu ambao kuna mavazi ambao wamevalishwa, mavazi ya giza, mavazi ya kukataliwa, watu wanakukatanga. Mahali ambapo tumesoma, huyu jamaa alikuwa amevalishwa mavazi ya kifo. Mavazi ya kifo inaitwa nini? Sanda. Alikuwa amevalishwa na amefungwa sanda. Wakati Yesu akaangalia, akasema mfungueni, maana watu wakimwangalia wanaona huyu ni mfu aliyekufa huyu. Huyu si hai, maana mavazi yake ukipita hivyo na mtu amevaa sanda, hauna haraka naye. You get it? Ah. Sasa akawa amevalishwa sanda. Yesu akamwambia mfungueni huyo mtu. Fungueni hiyo sanda itoke. Na sanda ikitoka anakuwa hai. Sasa kuna watu ambao wamevalishwa mavazi ya wendazimu hapa. Watu wakikuangalia wanaonanga kama wewe ni mwendazimu. Kuna watu ambao wamevalishwa mavazi ya umaskini hapa. Watu wakikuangalia wanakuonanga, hata akitaka kukupatia 1000 anawaza, anawaza, anafikiria huyu nikimpatia inamsumbua, maana umevalishwa mavazi ya umaskini. Kiroho, kiroho, sisemi mambo ya kimwili hapa. Kiroho. Kuna zaidi ya mavazi 30 kwa maandiko. Sitaki nikuoneshe leo. Zaidi ya mavazi 30 kwa maandiko. Hauhitaji kuambiwa huyu ni polisi wakati amevaa uniform. Ndio? Akiinua tu hivi mkono hivi unasimama, maana uniform inamuonesha kwamba huyu mtu ni polisi. Sasa kuna watu kama hao wamevalishwa, hawajavalishwa kipolisi, wamevalishwa mavazi mabaya. Mayona mwendazimu, mtu ambaye akili si mzuri. Ukimwona amevaa hivyo na akiokota vitu kwa barabara hapo, utashangaa. Utashtuka kweli. But ukipata mtu amevaa suti anaokota vitu hivyo, utafikiria nini wewe? Itakuwa maajabu sana. Itakuwa maajabu sana. Nini kinafanyika hapa? Kwa sababu mavazi ambayo amevaa hayaendani na kile ambacho anafanya. Sasa kuna watu hapo wamevalishwa mavazi ya kukataliwa. Kwa hivyo wakati unakataliwa inakuwa normal. Wakati unaishi kwa umaskini inakuwa normal. Maana mavazi kwa ulimwengu wa kiroho hivyo ndivyo ilivyo. Inua mkono wako, sema katika jina la Yesu. Kila vazi la giza ambalo nimevalishwa, sema ishike moto. Shetani anaweza kufanya anything kwa maisha ya mtu. Shetani anaweza kufanya anything. Shetani anaweza akakurushia roho. Kila mtu akikuona anakuonanga kama wewe ni enemy. Amekuvalisha kimaski hivi cha kishetani. Watu ukisalimia hivi watu unaona watu wanakimbia, wanatoroka. Because wameona hii mask ni ya majambazi. Sasa wewe hujuangi ni nini? Lakini kuna spiritual cloth ambayo umevalishwa. Wengine wamevalishwa kivazi hivi, kiblangeti. Destiny helper akikuja kukutafuta, nasemanga si huyu. Mungu amemtuma kwa mtu fulani, mtu fulani. Lakini kwa sababu umevalishwa hiyo mavazi, akikuja hivi akuangalia sema anarudisha ripoti, si huyu. Maana kuna vazi ambalo umevalishwa la kukataliwa, vazi la umaskini, vazi la kushindwa, vazi la aibu. Wengine wamevalishwa vazi la kifo, wanaishi lakini ni wafu.
Kila mtu akikuona, sema, tena huyu. Ni vazi ambalo umevalishwa. Sema ishike moto katika jina la Yesu. Hiyo sauti yako kama vile ni kama unapenda pia. Kaa hivyo. Sometimes inastahili unakuanga kisirani, kuanga kisirani wakati una pray unakuanga kisirani kiasi kwamba demons ikikukaribia. Pastor mmoja alisema ya kwamba kuna watu mashetani ikitaka kuwakaribia, mashetani ikitaka kuwakaribia zinaitananga mkutano kwanza. Tutaendaje kwake? Tutatumia mbinu gani? Lakini kuna wengine corona ikikuja inakufanyia test. Malaria ikikuja inakufanyia test. Yaani kila ugonjwa ikikuja inakufanyianga wewe test. Sema nimekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Kuna watu ambao shetani hawaguzangi. Mimi nakwambia ukweli. Ndio hawakujia na kwanga ameplan. Na unajua shetani ana resources nyingi, ana mali nyingi ya kuwaste. That's why shetani anaweza kaamua piga mtu mmoja kwa familia. Shetani ana nguvu ya kutupiga sisi wote. Ana hiyo maarifa. Kile kitu anaweza kafanya kupiga mtu mmoja wa familia ambaye huyo ndio nyota, wanamuua. Alafu nasikia kwa matanga wanatoa ushuhuda. Haki huyo mtu alikuwa mzuri, ametenda mambo mazuri kiasi kwamba Mungu hata ameona tu aende. Wewe ndio unasema ni Mungu amempenda, lakini ukweli ya kwamba si Mungu amempenda. Shetani alimchukia kukaa hapa duniani, shetani akamuua. Sema hata mimi sitakufa katika jina la Yesu. Si umewahi jiuliza kwa nini watu wazuri ndio wanakufanga? Haleluya. Wazuri bwana, na mtu mbaya tu anaishi. What is it? Wanakuambia huyo ndio anaroganga watu, huyo mama huyo. Anakaita years. Hata akatembea vizuri, akitembea kanatetemeka hivi na fimbo ya uongozi. Fimbo ya uongozi. Na nilikwambia hiyo fimbo haikuangi tu ya kawaida. Na kuna kuanga na style za kubeba hizo fimbo. Kaguka. Kanabeba tu kanaweka hapo. Kuja hivi. Hiyo fimbo ina uongozi. Kuja kana weka hapo. Sema hiyo roho ishike moto katika jina la Yesu. Sema ishike moto katika jina la Yesu. Ama kana kuja. Nilikwambia siku moja huko kwetu kuna kijana fulani alikuwa anajenga nyumba. Akamzee kakakuja na kafimbo. Beba. Kakaonesha tu hiyo nyumba. Na akaambia huyo jamaa, hii nyumba unajenga utaishi kweli? Are you getting? Utaishi kweli papa? Haki hakuishi hiyo nyumba. Hakuishi. Alimaliza kujenga hivi. Wakati sasa anapanga kufungua hiyo nyumba, akaenda Nairobi na gari ikammaliza. Gari yake ndio ilimmaliza. Sema nikinunua gari haitanimaliza. Sasa unajua unaongea ni kama hauna mawazo kabisa kununua gari kwa hii dunia. Yaani imani yako ni dhaifu sana, yani unashindwa nitanunuaje gari. Moyo wangu wa kuinua. Praise the name of Jesus. Yaani unakaa na wasiwasi mingi ni kama hautawahi endesha gari kwa hii maisha. Kama hiyo wasiwasi pia ishike moto. Hii mwaka kuna kisirani nyingi sana. Pia kisirani. Na hii mwaka kuna baraka nyingi by the way. Plan yourself. Kuwa kwa line ya Mungu. Kuwa kwa line ya Mungu. Maana kuna baraka hapa mbele, mimi nakwambia. For sure kuna baraka hapa mbele. Mimi nakwambia ukweli. Lakini nataka ukuwe kwa line ya Mungu. Usipokuwa kwa line ya Mungu utatolewa. Baraka zitakupita. What is faith? Imani ni nini? Nataka nikufundishe kidogo about faith. Then it will be very important. Imani ni nini? Jadiliana na mtu. Nikupatie time, talk to your neighbor. Talk to your neighbor. Moyo wangu wa kuinua, moyo wangu wa kuinua, moyo wangu wa kuinua, Nifundishe kama mtoto. Nifundishe kama mtoto. Nifundishe kama mtoto. Nifundishe kama mtoto. Amesema nini mama kanisa? Eh? Mama kanisa ameongeleshwa Kiingereza. Hakuna kitu ameshika kwa hiyo Kiingereza. Ebo amekwambia imani ni nini? Bado ni Kiingereza. Ah, kwani hapo watu wamesoma sana? Imani. Hebrews chapter number 11. Hebrews chapter number 11. Fungua sasa Bible yako. Hebrews chapter number 11. Waibrania. Hebrews ni Waibrania 11. Nifundishe kama mtoto. Nifundishe kama mtoto. Nifundishe kama mtoto. Nifundishe kama mtoto. John, chukua Bible song. Waibrania mlango wake ni wa 11, mstari mdogo ni wa kwanza. Ainua sauti. Simama sasa uangalie hivi ndio sauti iende hivi kwa watu. Najua sauti inakuja hivi kwangu. Hata umeng'ara bwana, angalia vizuri kwa watu bwana na tai. Pia wacha kuficha ficha tai. Uking'ara una do you understand hii dunia? Hii dunia ukikuwa mchafu atakusema. Huyu mtu tu ana tu kweli pesa ya kununua nguo. Watakusema. Sasa uking'ara pia watakusema. Naona sasa najipendekeza pendekeza na tai na nini and so on. Asijua tunaongelea. Najipendekeza pendekeza huyu. Nini linaendelea hapa? Bado atakusema. Ukikonda watakusema. Huyo mwangalieni vizuri huyo. Ataenda tu hivi karibuni. Ukinona watakusema. Si unaona vile bibi yake amekonda tu hivi. Na yeye mwenyewe tu unaona vile tu amenona hivyo. Si mnaona kabisa. Si mnaona kabisa. Huyo mzee si mzuri. Sasa we ng'ara tu. Wakusema wakuseme. Haya. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo wazee wetu, wazee ni kina nani? Just sit for a moment. Wazee ni kina nani? Eh? Abraham, Isaac, Joseph, Luka, Moses, Joshua, Caleb. Naitaka watoto majina mzuri mzuri ya maandiko. Sasa maandiko inasema ya kwamba imani ni bayana ya mambo ambayo hayaonekani. Are we together now? Haionekani. Kuna kitu hakionekani lakini uko na imani inaenda kutendeka. Soma verse number 6. Pasipo imani hauwezi ukapendeza Mungu. Very true. Thank you so much. Maandiko yanasema nini? Pasipo imani, yes, pasipo imani hauwezi ukapendeza Mungu. Pasipo imani hauwezi ukampendeza. You understand vile wewe unaomba na doubt? Praise the name of Jesus. Unaona vile unaomba na doubt? Sijui kama itafanyika. Sasa inasema hauwezi pendeza Mungu. Na kuna watu hapa hata maombi yao wakati wana pray wanaangalianga hali yao.
Hawana imani ya kwamba Mungu anaweza akafanya vitu vikubwa zaidi ya hapo. Am I communicating to someone? Na hata mtu akiomba anaangalia level yake ya prayer. Na hata mtu akiomba anaangalia level yake ya fasting. Nimefast 21 days. No. Kuwa na faith kushinda hiyo 21 days. Kuwa na imani kushinda hiyo 30 days zenye umepray. Ambia Mungu sasa, I'm here. Na this year, ambia mtu change how you pray. Hata kama hajasoma wewe mwambie, mtingishe tingishe hivi mpaka aelewe. Tingishe tingishe hivi mkose amani tu, wengine asikae karibu na wewe. Praise the name of Jesus. Mwambie change how you pray. Kile kitu tunaenda kufanya hapa, unaomba ukiangalia hiyo maombi imefanya nini kwa maisha yako. Are we together? Omba na uangalie hii maombi nimeomba, hii maombi nimeomba inafanya nini kwangu? Inafanya nini kwa watoto wangu? Inafanya nini kwa jamii yangu? Inafanya nini kwa kazi yangu? Don't just pray. Usiombe tu kwa sababu kuna kuomba. Create something. Jenga kitu. Hiyo maombi ikuwe na imani na ifanye kitu kwa maisha yako. Ambia mtu hivyo. Hallelujah. Kama una pray na hakuna change. By the way, inastahili ukuwe unajua unaombea nini this year. Mwezi wa kwanza inastahili ujue unaombea nini. Na kama hakuna change kwa hiyo prayer, hiyo prayer haileti change kwa maisha yako. Stop praying. Wacha kuomba. Kuja kwangu. Niambie nimepray, nimeombea hii kitu na imekataa kufanyika. Then nitakwambia cha kufanya. Mimi nilikwambia kwa maisha yangu siombeangi mtu mara tatu. Naombeanga mtu mara moja. Ikienda sana ya pili. Ya tatu ikifika naanza maswali. What is nini kinafanyika? Mbona nimeombea huyu mtu na hakuna change kwa maisha yake? Mimi ndio niko na shida ama yeye ndiye ako na shida? Praise the name of Jesus. Am I speaking to someone now? Make sure wakati unaomba 2026, angalia hiyo maombi inafanya nini. Na ifike mahali unaweza ukakaa na Mungu. Niangalie nikwambie something. Ifike mahali unaweza ukakaa na Mungu na umwambie Mungu, nilikuomba hiki na hiki. Yaani ukiitwa mahakama na Mungu, unaweza ukashinda Mungu. Tufanye hivyo 2026. Yaani unaweza ukashinda Mungu kwa kesi. Mungu, nimekuwa mwaminifu kwa fungu. Mungu, nimekuwa mwaminifu kwa prayer. Mungu, nimekuwa nikienda kanisani kwa wakati. Mungu, nimetenda kazi yako kwa uaminifu. Mungu, mnaweza mkamuuliza na kwa nini maisha yangu yanabaki? Mnaweza mkaitana kwa inaitwa nini? Kwa koti. Na Mungu akae hapa na wewe ukae hapa. Mwaka kesho wakati kama huu unaitana, Mungu, you see now? You see now, si unaona sasa? Have you umeisoma the book of Job vizuri? Job, Ayubu. Ilifika mahali paka Ayubu akaita Mungu kwa koti. Umeisoma the book of Job vizuri? Aliwaita Mungu wakakaa na Mungu. Akaambia Mungu, nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya hii na nimefanya hii. Hey, Mungu akashtuka. Huyu siwezi mwacha. Na hapo ndio change ikaanza kutokea kwa Job. Mungu akambariki kushinda vile alikuwa. Mungu akamuinua kushinda vile alikuwa. Mungu akamwambia, ombea tu marafiki zako na wewe. Hiyo tu ndio alikuwa nayo. Alikuwa amebeba marafiki zake kwa kifua. Sasa Mungu akamwambia, unanilaumu lakini wewe pia una shida. Enda samea marafiki zake. Na maandiko inasema kwamba na Job akapiga magoti yake, akabariki marafiki zake. Na kuanzia hiyo siku akainuka. Kulikuwa na kitu kadogo kenye kalikuwa kanazuia Job.
Na wewe ni nini by the way inaweza ikakuzuia by the way? Ukienda na kwa court na Mungu anaweza akakushinda nako kidogo. Kile kitu kilikuwa kinatesa Ayubu ni hiyo. Alikuwa na uchungu na marafiki zake, maana walikuwa wamemtukana, walikuwa wamemuongelea vibaya, lakini akasimama. The book of Mambo ya Nyakati 20. Mambo ya Nyakati 20. Hiyo watu watatafuta. Hiyo watu watatafuta wajui mahali iko. Mambo ya Nyakati. Kwa simu ndio watapona. I love music. Nikisikiza music ufunuo inakuja zaidi. Mambo ya Nyakati 20. Nataka usikize vizuri. Mambo ya Nyakati wa pili 20, mstari wake ni wa 20. Unastahili kuabudiwa. Ehe. Mambo ya Nyakati 20, mstari wake ni wa 20. Sikia, wakaamka asubuhi na mapema. Ndio. Kuna desert ambayo ilikuwa inaitwa Tekoa, desert kubwa sana. I'm sure ndio hii desert inaitwa nini sasa hivi? Iko hapo Egypt. Sahara Desert. Sure, one. Ehe. Wakati walikuwa wanaenda asubuhi na mapema, Yehoshafati akasimama. Sikia, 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 sikia. Sikia vizuri. Akasimama. Wakati walikuwa wanatoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nisikieni vizuri watu wa Kachibora, nisikieni vizuri watu wa Kiptenden, nisikieni vizuri watu wa Kiboin, nisikieni vizuri watu wa Toni Mbili, nisikieni vizuri watu wa TSC, nisikieni vizuri watu wa hapa kwa ng'ambo hapa Crossway, nisikieni vizuri ya watu wa Canaan, nisikieni vizuri, nisikieni vizuri watu wa Moi. Nisikieni vizuri. Ehe. Yes. Mwamini Mungu. Wewe mwamini Mungu. Ehe. Mwamini Mungu wenu. Mtaanza kuwa na nguvu. Sikia. Mtaanza kuwa na nguvu mkianza kuamini Mungu ya kwamba Mungu anaweza ponya, Mungu anaweza inua, Mungu anaweza komboa. Anasema kwamba kile kitu mtapata ni nguvu. Nguvu ndio mtapata, mtakuwa na nguvu. Ehe. Akawaambia aminini Mungu, mtadhibitika, mtakuwa na nguvu. Lakini sasa amini manabii wake, hivyo ndivyo mtakavyofanikiwa. Achia tu hapo. Mafanikio iko kwa watumishi wa Mungu. Sasa amesema muamini Mungu utakuwa na nguvu, lakini amini manabii wake utafanikiwa. Mafanikio iko kwetu. Sasa wewe nikikuombea kazi inafanikiwa, iko kwetu. Are we together now? Aya. Nikikuombea baraka inakuja kwako because iko kwetu. Sisi ndio tuko na mafanikio. Hayuko kwa Mungu. Wakati unaamini Mungu unapata nguvu. Unadhibitika, kudhibitika, unakuwa strong, unakuwa strong, hakuna kitu kitakutingisha. Mawimbi yakikuja unakuwa strong. Kwa mabonde unakuwa strong. Kwa milima unakuwa strong. Lakini ukitaka kufanikiwa, maandiko inasema amini manabii wake utafanikiwa. This is Josephat. Akawaambia kabla tuende kwa hiyo vita, kabla tutoke hapa, amini Mungu utakuwa na nguvu. Lakini amini manabii wake mtafanikiwa. Tangaza ufanikiwe in the name of Jesus Christ. Fanikiwe in the name of Jesus Christ. Kwa nini watu wanahitaji faith? Mbona wewe unahitaji imani? Because dealing with the spirits, kudeal na roho, lazima ukuwe na imani.
Nani amaiona Mungu hapa? Weka mkono wako juu kama umaiona Mungu hapa. Hey. Umeenda mbali basi. Nani amaiona Yesu hapa? Weka mkono wako juu. Yesu alikutokea tu hivi kwa ghafla na akakwambia, bwana kijana yangu habari. Kama umaiona Yesu. Nani amaiona malaika? Angel akatokea. Umaiona? Malaika tu akatokea. Thank you so much. Mmoja tu hivi. Umaiona? Ah, malaika umaiona ona. Umaiona. Kwa hivyo anakaaje huyo angel? Wewe ulijuaje ni malaika? Ulisema. Ulisema ni malaika. Aya, thank you so much. Mama Masi, uliona malaika? Ukajua huyu ni malaika? Akakwambia anaitwa ama alikuletea ripoti gani? You know, kama kuna mmoja wa malaika ambao ni hatari sana anaitwa Michael. Michael ni malaika ambaye anasema wakati vita ilitokea juu mbinguni na Mungu akamuita. Yaani alitokea, maandiko yanasema alitokea na akafurusha. Yaani kile kitu kilifanyika hapo, kwa Bible inasema in a twinkling of an eye. In a twinkling of an eye. Yaani kufunga hiyo macho na kufungua. Giza ilikuwa imetanda hapo, vita vimetanda, shetani anaonekana huko, anaporomoshwa huko, anapigwa, anatoroka. In a twinkling of an eye. Akitokea hivi, akikuja kwa hii ibada hivi, Angel Michael. Mungu akutokea muoneko leo hata bila anakaa. And that's why nitakufundisha siku moja how to pray with a picture. Unaomba na unaona picture. Una pray na ukiona picture. Si meditation, hii unaomba ukiona picha. Nitakufundisha that one one day. Eh? Nianze saa hii. Yeah, una pray ukiona picha. Unaomba ukiona chenye unaombea. It is possible sana. Nakufundisha another day. 7 points, 7 points ambazo unahitaji kuwa nazo. Alafu itakuwa ni very important. Sasa Josephat akawaambia, mnaenda katika vita, mnaenda kwa nchi ambayo imejaa vita vikali, lakini amini Mungu mtakuwa na nguvu. Aminini manabii zake na nyinyi mtafanikiwa. Na jamaa wakatoka wakaenda. Wakashika hiyo neno ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa amewaambia. Sema amen. Praise the name of Jesus. Sasa kwa nini unahitaji imani? Kwa sababu imani ndio kitu ambacho huwa tuna deal nayo na spirit. Wale watu ambao wanaabudu miungu na shetani wanajua vile imani inafanya kazi. Nilikwambia kuna mama moja kwa Pastor Wangamati huko, mama mmoja aliwahi kaa kwa uteo. Aliwahi kaa kwa uteo. Ako Mombasa, akakaa kwa uteo, akakaa kwa uteo, akakaa kwa uteo. Akajikuta ako Chepchoina na ako Mombasa. Sasa watu wa huko wanajua, watu wa dunia wanajua hii maneno sana. Sasa wewe hujui. Sasa wewe uko na mzee unakuwa na wasiwasi nyingi sana. Na ni wewe unamfulianga nguo. Watu wa dunia wakipata koti ya mzee yako hata waikuona. Na wewe unamwoshanga nguo kila siku kila siku, you don't have knowledge. Unachukua hiyo nguo yako unamwoshea na unaiongelesha hiyo nguo, unaongelesha hiyo maji. So imani ni kuwa na hakika na vitu ambavyo haviko. Umekataa tu, unasema hii ni pink. Wanakuambia hii ni color purple. Hii ni pink. Unakatalia tu hapo, ni pink. Praise the name of Jesus. 3 points that you need to know. Unahitaji kuongea imani. Ambia mtu hivyo. Mwambie tena.
Leo nimekwambia ukikaa na mtu msumbue kiasi kwamba next Sunday akikaa na wewe akuwa anajiuliza maswali mingi sana. Sumbue, sumbue kabisa. Mwambie ongea imani. Hii tabia ya watu kuongeanga umaskini na njaa ndio inakuanga hivi kwa maisha yako. Hii mwaka bwana njaa bwana. Yaani ni Januari na mahindi ni 8 bob. Hii itatuua. Hivyo ndivyo njaa itakumaliza the whole year. Hivyo hivyo tu, hivyo hivyo. Maana hiyo imani yako inaongea hivyo. Hata hapa kuna watu wako na shida sana. Ambia nisaidie 100, haki sina. Sina haki, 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 unaona? Sina haki, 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 mpaka natoa mifuko yote, so mpaka natoa ya koti. Sina kabisa. Wakati unajilaani. Unajilaani. Ambia mtu unajilaani. Kama hauna hiyo siku hauna, sema mtu akikupigia simu akwambie nisaidie 200, hauna. Kwambie acha niende kwa bank. Nipatie muda mfupi niende kwa bank, I will get very soon. Sasa unasikia kichwa kinauma. Nimepona. Kwa mapigo ya Yesu nimepona. Ile tu kichwa kinauma tu kidogo tu. Kidogo tu kichwa kinauma. Lakini nitakufa, hii kichwa itaniua hii. Hii itaniua, anaongea mpaka anataka kulia. Hii itaniua hii. Mnilete action, mnilete Panadol, mnilete Piriton. Ndio nilale kabisa nisisikie kichwa. You are killing yourself. Speak faith, anza kuongea imani. Kama unasikia kichwa kinauma, sema kwamba maandiko inasema in the book of Isaiah chapter number 54 verse number 17, kwa mapigo ya Yesu nimepona. Alipigwa, aliteswa na nimepona. Na hakuna silaha yoyote ambayo inaweza ikainuka kinyume na maisha yangu inaenda kufaulu. Praise the name of Jesus. Unabaki hapo. Hata hapa tuko na mtoto tu mdogo akianza kuwa kagonjwa tu kidogo, mama yake tuamshike tu hivi. Hii ni typhoid. Hii joto hii ni ya typhoid hii. Hii joto ni ya typhoid hii. Na mkiwacha, haya anaambia mzee, ukiacha shauri yako, mimi bora nimekwambia hii ni typhoid hii. Na anakatalia hapo kabisa. Za typhoid inaanza kuumbika kwa huyo mtoto. Sometimes ukimshika hivi usikie joto, sema hii ni joto ya baraka. Ukiwa na imani ongea, ongea hiyo imani. Sijui kama naenda kupata kazi leo au utapata. Tingisha mtu mwambie utapata. Maana tayari una doubt. Tokanga na unasema hii mlango yenye watu hawaingiangi hii. Mimi naenda kuingia hapa. Nilikwambia one day mimi nilienda kutafuta kazi. Nikwambia nilienda kutafuta kazi mahali fulani kwa radio station mahali fulani. Na nilienda hiyo siku na nikapata hiyo siku na nikafanya kazi hiyo siku na nikakataa hiyo kazi hiyo siku. Na nikafanya vitu vitano mara moja. Tena hii yenye watu hawaendangi hii. Mahali penye wamesema watu wafanya kazi wamejaa, hapo ndio mimi naenda. Hapo mahali wamesema ya kwamba hawachukuangi watu, hapo ndio naenda. May you apply your faith in the name of Jesus Christ. Apply imani yako. Imani yako sasa ianze kufanya kazi. Na wakati unaomba this year, make sure kwamba unaomba na hiyo imani kwamba kuna kitu inaenda kufanyika kwa maisha yangu. Naenda kupata shamba. Nini ifanyike? Wewe usitake kujua penye itatoka. Naenda kupata shamba na naenda kujenga. Naenda kupata kazi na naenda kufanya mambo makubwa 2026. Unainua imani yako juu na unasema hivyo ndivyo inaenda kuwa, no otherwise. Nafika mwezi wa tatu ni kama hakuna dalili. Do you understand? Hivyo ndio shetani anafanya. Akupatie doubt. Umeomba, juzi wakati msichana wangu alileta viti hapa. Nilikuwa nimemwambia mwaka wa 2020 December Mungu atakuja. Unakumbuka nikisema?
Haki ya Mungu alileta tarehe 30, 35, 30. Yaani kama sasa mwaka inaisha. Mungu akakuja hiyo time. Mwisho na sikuwa nimekata, nakumbuka nilikuwa nimemaliza fasting, lakini Mungu akaniambia kaa kidogo. Sikianga Mungu na ubakingi na hiyo imani na useme kwamba hapa hivi ndivyo mimi nataka na inakuwa hivyo. Hao watu ambao wako kwa dunia ni werevu. Akikuroga anaamini ya kwamba hiyo rogi na imeshika. Wewe unaomba na doubt. Unaomba unawaza. Na nimekwambia kuna vitu hapa hata watu hawezi wakaomba. Wanaogopanga kupray. Maana kwao hakuna. Kwao hakuna plot, mwenye ako na maplot. Mwenye maplot huko hakuna. Say, kwetu hakuna wenye maploti bwana. What will happen? Unaanza kudoubt. Hiyo doubt ndio inakumaliza. Sema roho ya kudoubt, fire in the name of Jesus. Sema fire in the name of Jesus. Sasa ongea imani. Anza kuongea imani kwamba hii inaenda kufanyika. Hii inaenda kufanyika. Hii inaenda kufanyika. Hii inaenda kufanyika. Sishtuki, hii inaenda kufanyika. Uombe ikatae kufanya, tena unasema hii mpaka ifanyike. Inakataa, tena unasema hii mpaka ifanyike. Watu wa imani tunatembeanga hivyo. Nimekuwa nikiambia watu hapa jana usiku, imani yetu sasa inaanza kutoka toka. Tumeua wachawi wengi sana na tumeua warogi wengi sana. Si hata nyinyi mnaona. Sasa tutaendelea kuwaua mpaka siku gani? Sasa kile ambacho tunataka ni action of faith. Action, action of faith. Imani yetu sasa inasema nini? Tunaweza enda mahali kwa ofisi fulani na tuchukue kijana wetu mmoja na tumweke hapo. Hata kama mchawi yako hapo, tunamchukua tunamweka hapo. Hiyo presence ya huyo kijana itaua huyo mchawi mwenyewe. You don't know this. You don't know this. Okay. Sisemi ya kwamba uache vita. Pigana vita. But pigana vita na ukichukua mambo mengine pia mazuri omba. Praise the name of Jesus. Ile shida labda tuko nayo, tunaua wachawi, fire na waganga, fire na wachawi. Na tunakaa chini. Are you getting? Apply now. Sasa mchawi amekufa. Unajua unaweza ukaua mchawi mwenye yako kwa shamba yako. Sema basi. Sasa unamuua na mwingine anaenda kuishi kwa shamba yako. Umesaidia nini? Makanisa ya waganga hao washirika waende wapi sasa? Are you getting? Wakishafungwa wakuje. Apply faith now. Ambia mtu anza ku apply faith. Ku apply faith kusema ya kwamba on which year niliwahi andika prayer items. Mimi siandiki prayer items zangu sana because hata nikiandika siombeangi. Ninaweza ombea watu wengine, mimi yangu nikose. Na niliambia watu waandike, mpaka leo hawajaiandika, ni mmoja tu alileta. Sasa usilete, wacha tu. Mmoja tu ndiye alileta. Wacha niombee huyo mmoja. Sasa nikaandika point 10. Na ya kwanza ilikuwa ni kazi. Yaani wewe hujaiteseka kutafuta kazi, nakwambia. Hii mnajua tarmacking, kutamak. Unajua kutamak. Kutamak yani unatembea my friend mpaka nini? Soul. Soul ina bend. Hiyo ni kutafuta kazi unatafuta. Hey, sasa nikawa nimetafuta kazi, pati kazi. Sasa nikapata kazi fulani hivi ya mateso tu. Ya mateso, na nikawa nikifanya hiyo kazi. Sasa wakati hiyo Januari niliomba, December nilikuwa for fasting, prayer and fasting. Sasa nika pray. Do you understand? Kuna mtu alikuja kunitafuta. Hallelujah. Akaniambia, nimekuwa nakutafuta kwa muda mrefu. Who is this?
Ni rafiki yangu wa zamani na ametuma boda. Wa zamani akaniambia kuja tu. Wakati nilienda hapo akaniambia nataka tufanye na wewe kazi hapo. Na mahali penye nafanya kazi watu wameapply zaidi ya 200 hawajapata, na mimi natafutwa. Sijapeleka chochote. Niliingia bila application, niliingia bila karatasi, niliingia bila kujua kama nimesoma ama sijasoma. Are you getting? Hawakutaka kujua anything, nikaingia na nikaanza kufanya kazi hapo. Praise the name of Jesus. That's what you call faith. Usiangalie education yako. Usiangalie masomo ambayo umesoma, wachana hiyo. Have faith ya kwamba nitafika mahali ambapo wazazi wangu hawakufika. Si lazima uapply, utapata tu, watakutafuta. As long as your faith is strong. Hallelujah. Juzi hiyo shida ya cameras and so on. Juzi nikiwa shuleni siku ya Monday, nikaenda kazini kama kawaida. Enda very late. Maana nilikuwa nimechoka sana. Enda late. Enda nikatulia tu. Kwa wale ambao hamjui, labda Caleb anaweza shikashika, kuna kuanga na meeting ya walimu, wanakupangianga subjects za kufundisha. Unajua, utafundisha hii, utafundisha hii, utafundisha hii. Sasa wakati ambapo tunapanga hiyo, mimi nikiinua mkono nasema mimi nafundisha Kiswahili, nafundisha Kiswahili na CRE, na Social Studies. Sijui kufundisha math, usiletee mtoto wako pia kisirani, ataanguka. Jesus Christ. Hata nifundishie mtoto mathematics, ataanguka. Mimi nakwambia ukweli. Kuna kitu najua kwa mathematics, najua tu kuhesabu pesa. Sasa wakapanga. Naona mimi nikiinua mkono nasema mnipatie Kiswahili, nasema wewe nyamaza. What's going on here? Hawakunipatia subject. Na wajaniambia reason. Sasa utarudi siku ya pili kweli? Kama hii shule bwana, hivyo ndivyo nimeachwa tu bwana. Then nikaenda Jumanne. Enda tena late. Enda Jumatano pia. Sasa hakuna kufundisha, hakuna kufanya nini, wewe uko tu. Haujui unafundisha nini. Hallelujah. Hujui unafundisha nini. Haujui unaenda kwa darasa gani. On Wednesday kaitwa bwana. Kaambiwa, kaulizwa huduma inaendeleaje? Huduma inaendelea vizuri. Hiyo swali ni mbaya bwana. Labda nakwambia unaona bwana, wewe endelea na huduma tu hapa. Hapa unaona. Derek anajua mimi sifanyingi kazi. Ikifika Thursday, Friday, akili yangu ina switch kwa mimi. Derek anajua tumefanya na yeye kazi hapo. Derek anafanya kwa hiyo kampuni kazi. Mwenyewe tu aliacha na alikuwa analipwa vizuri. Aliacha akienda college. College yenyewe inamsumbua pia. Yaani Derek anasomea wiring, sijui engineering of wiring, I don't know. College. Lakini mimi naweza connect wire kumshinda. Hii shule inamsaidia kweli. Mimi sijasoma wiring. Yaani Derek karibu anapigwa na stima hapo akari. Sijui nini kafanyika hapo. Na tuna connect tutaza hapo. Na anafanya engineering in diploma in, is it diploma or what in engineering? Sasa nikaitwa, akaniuliza hilo swali nikajibu, akaniambia ministry uko busy sana, nataka kukupunguzia kazi kidogo. Are you sure? Yeah. Mahali nafundisha ni primary na secondary. Akaniambia nataka kupeleke kwa secondary hapo. Na nataka tufanye fanye tu kazi kidogo kidogo. Wewe unakuja hapo tunaweka koti kwa kiti, unatokako unaenda unatembea tembea yako. As long as koti iko hapo, wakiona hivi koti wana. Akaniambia mimi mwenyewe ndio nilitaka.
Nikamwambia si vizuri nikikuja nikikaa hapa, nikamwambia nataka nikafundisha kidogo kidogo hapa. So on. Na mshahara ikaongezeka hivyo. Pigia Yesu makofi vizuri. Siku wakati tumekuwa hapo prayer, siku pray hivyo. Are you getting? Siku pray hivyo. Tukiwa na 20, tuliomba hata zaidi ya 21 days, si ndio? Lakini sikuwa hitaji ya kwamba nipate promotion. Kwanza mimi nilikuwa nakuombea wewe sana. Na kumbe ukiombea watu na kujanga kwako. Shida wakati mwingine unakuanga mbinafsi. Jiombea. Sometimes sahau tu unajiombea. Unaombea kwa watu wengine. Praise the name of Jesus. Nakawa nikiambia watu jana, kama Mungu mimi ameanza mapema kunitendea hivi, na kutendea wewe in the name of Jesus. Nikawa nikiambia Mama Rahab jana, mimi mikono yangu hii mikono yangu nikianza kufanya biashara akinyama. Nikienda tu hapo kwa Mama Claire, Mama Claire, mimi nikikuja kwa kazi yako hapo nifungue hapo, hautauza. Mikono yangu ina baraka sana. Nimeichoma mahindi ya magari. Nachoma unakimbishia mtu, chukua, nikikupatia hivi mahindi unashtukianga umechukua na unanipatia pesa. Ndio nilikuombea uende ufanye kazi because I'm sure. Ile sasa ninaogopa kufanya. Sasa mama Masi unipate. Pastor ndio huyo mbio, we, ndio hii bwana mahindi. That's why kuna kazi zingine hatuwezi tukafanya kama watumishi wa Mungu, tunaachana nayo. Praise the name of Jesus. Na wale ambao mnaenda kuanza kazi, muende mwanze in the name of Jesus. Ufanikiwe. Utafanikiwa tu hivyo. Praise the name of Jesus. Now, enda na pointi tatu. Nimesema ya kwamba ongea imani. Number 2, nimesema weka hiyo imani kwa action. Hallelujah. Weka hiyo imani kwa action. Usikuwe na imani ambayo haujaweka kwa action. Hey, kanisa yetu inaenda kuwa kubwa, weka action. Kwa hiyo imani yenye uko nayo. Praise the name of Jesus. Nenda kufungua duka kubwa. Kabla hujafungua kubwa, anza action na kidogo. Hiyo imani grow. Am I speaking to someone now? Na Suzi yako na mikono ya biashara pia. Ni mvivu sana. Mvivu sana. Yako na mkono mzuri sana. Alafu mwisho, baada ya kuweka action, trust your faith. Anza kuamini imani yako. Do you understand? Maandiko inasema ya kwamba one day, sikia nikwambie, one day Yesu walikuwa wanapita na wanafunzi wake na akawa na njaa, akaangalia mkuyu. Yesu wakati alienda hapo hakupata matunda, aliongea. Aliongea akasema, kwa huu mti kuna mtu atakula chochote kwa huu mti. Na wakaenda. Sasa wakati walienda, asubuhi yake wakawa narudi. Petro akaangalia akasema, ule mti ndio Yesu alilaani. Na imekauka mpaka mizizi yake. One day Yesu kama angeongea hiyo miti inge. Na wale ambao wanakupiga, wengine wanatumianga maneno, wanakulaani. Sasa wakati wanasema akufe maskini, pia wewe mimi unasema mimi ni maskini. Akufe na kansa, hii kansa ndio iliua. Unasikia tumbo inauma kidogo. Mama yangu alianza hivyo tu na ikakuwa kansa ya tumbo. You see? Enda ongea kinyume na wale ambao wanaongea kwa mataifa. Hii kazi itaniua. Mwaka huu itakuwa mwaka wa shida. Mwaka huu njaa ni kali. Wacha kuongea hivyo. Kile ambacho unaongea ndio kinafanyika. Kataa, nasema kwamba mimi mwaka huu nitakula na nitashiba. Mwaka huu nitafanikiwa. Mwaka huu nitaendelea. Hata kama unalala njaa, naambia watoto wako ni leo tu, lakini kesho itakuwa sawa. Usitamke tamke tu, tiambie watoto wako chunga hiyo unga. Hiyo unga ni mara ngapi? Mara tatu. Watoto mnasikia nyinyi? Ni mara tatu hiyo unga.
Na hizo bwana umewasomea wana mara tatu nyinyi watoto. Najua kesho tutakosa hii. Shauri yetu. Yaani umelaani kesho yako. Najua wazee sisi watoto wakikula chakula na kibaki inakuanga ni furaha. Lakini kwa mama watagombana. Mlipika chakula ndio ibaki, na uzuri siku hizi hata kibaki tunamkianga asubuhi tunakula nayo chai. Sasa unagombananga nini? Mwana watupi. Vile umekula hivyo ujue kesho. Kesho ujue umelaani hiyo siku. Enda ongea mambo mazuri. Mtu akikutisha, na nilikwambia mtu akikutisha akiongea mabaya kwako, rudisha saa hizo. Kama anasikia ama kama asikii, rudisha. Si mtu anasema mwaka hii ni mbaya, ruka kwa kona. Wako ni mbaya. Si kwangu. Rudisha immediately. Unaona watoto kweli mwaka huu watoto hawatasoma. Tunaona vile umeanza kurudisha mapema mapema. Pinduka kando. Wako ndio watarudishwa. Mimi wangu watasoma. Na ukae kisirani na uchukue hiyo imani hivyo. Imani unaongea na imani unaweka kwa action. Hii tabia kuwa na imani na ufanye action ni mbaya. Na nikawa nikiambia watu hapa, change hata vile unaishi, change hata vile unavaa, change hata vile unakula, change vile unaongea. 2026 vaa vizuri tu kama kitajiri fulani tu hivi. Ongea tu vizuri kama kitajiri. Matajiri they don't speak too much. Ni pesa inaongeanga, lakini hao wenyewe hawaongeangi. Nataka ukuwe na imani kama vile mtoto anaweza amini baba yake. Do you remember kwetu sisi tulikuwa na shida? Nilimwambia babangu alikuwa fundi. Ya, si alikuwa bado tu anafanya huko. Ni engineer mkubwa sana. Sasa tukisikia tukiwa tumeshinda njaa, tusikie sauti ya baba, kila mtu anaamka anamkimbilia. Baba amefika. Hatumkimbilia ati tunampenda. Tunamkimbilia maana tunajua akifika. Tunasikia, we, kwa hii pesa endea unga. Amefika, baba amefika. Tuna imani na yeye. Kama hana ama tunayo. Wewe mtoto wako akikuja kwako. Hizi microphone nimeunda mara kadhaa sasa siundi. Siundi tuta pending roho ya kuchangisha changisha inagonga ni karo fulani kwa umaskini. That's why vitu ikiharibika mimi nabebeanga, mimi naenda kuunda. Mimi sitaki ka kitu ka microphone tunachangisha. Sasa kanisa kama hii tunachangisha ka microphone. Lakini mara hii tutachangisha. Maana naunda wanaharibu. Sisi mtu akiunda atatunza. Sababu ya kukosa kuunda si sina pesa. Sababu ya kukosa kuunda ni uunde so that utunze. Praise the name of Jesus. Maandiko inasema muamini Bwana kama vile ndege wanavyo amka asubuhi hawajui watakula nini, Mungu anawalisha, anawavisha. What about ile uko na uoga nyingi na wasiwasi nyingi 2026? Sijui utakula nini, sijui utavaa nini, una mawazo, ukilala hivi unawaza watoto wako. No, hiyo wasiwasi ndio itakumaliza. Sometimes kuanga too strong. Au nilikuwa nasema unavaa vizuri, vaa vizuri, kula vizuri, ongea vizuri kama kitajiri, behave vizuri kama kitajiri fulani, tembea vizuri kama kitajiri fulani. Shika kisimu yako hapa, hata kama ni kadogo, shika, tembea na ujasiri. Mimi nakupatia siri ya kuwa tajiri. Sometimes kasirika, tafuta 200. Toma nyama, nunua tu nyama 200. Toma ingine kidogo, chamsha ingine kidogo, alafu ingine fanya nini?
Karanga ingine kidogo, kula tu. Yeah. Blessings of God itakuja kwa maisha yako. May God bless you so much. Before anything, ilikuwa imekaa hivyo. Nimemaliza kuhubiri. May God bless you so much. Can be ended now. Thank you so much.